Na mtazamaji wa Umela Media, Kombe la Mapinduzi linaendelea kushika kasi pale visiwani Zanzibar, ambapo miamba wa soka kutoka Tanzania bara, Tanzania visiwani, hali kadhalika nje ya mipaka ya Tanzania wanaendelea kuumana. Na nikwambie tu kwamba mechi ambayo imepeleka Young Africans robo finali kwenye michuano hiyo ni waliocheza na Jamus, dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-1, bao likifungwa na Farid Musa, hali kadhalika Dickson Kibabage dakika za mwishoni kabisa akitupia bao upande wa Young Africans. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bana, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia Umela Media. Dakika 90 za moto Young Africans na Jamus, dakika 90 za Gamondi. Kukiangalia kikosi chake bila ya uwepo wa Aziz Ki, bila ya uwepo wa Pacome inakuwaje, bila ya uwepo wa Djigui Diarra na miamba wengine inakuwaje? Lakini mwisho wa siku ni kwamba mpango ambao alikuwa ameupanga Miguel Gamondi umemlipa. Nikwambie tu kwamba vile vile Gamondi ameendelea kuonesha ujuzi wake kwa kufanya rotation ya wachezaji, ambapo ukifuatilia kikosi ambacho Young Africans walicheza na Jamus Football Club kutoka pale Sudan Kusini ni kwamba mwanzoni walianza wachezaji mchanganyiko, wale ambao huwa wanapewa nafasi zaidi kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana ya kwamba linapokuja suala la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, hali kadhalika michuano ya CAF Champions League, lakini vile vile wakachanganywa na wachezaji wenzao. Unaona anaanza pia wale wachezaji ambao walikuwa wamezoeleka sana sana sana. Unamuona Max aliingia kipindi cha pili, Mzize alikuwemo, unaona Lakini sura ambazo zilikuwa zitumiki sana kama kina Gift Freddy, Ngushi, Msheri pale golini na wengine wengi. Hii inakuwa inaonyesha kwamba Miguel Gamondi ameamua kuitumia michuano ya Mapinduzi kama sehemu ya kuimarisha kikosi chake, lakini vile vile kuwapa nafasi wachezaji ambao wamekuwa hawatumiki sana kwa jengea match fitness. Jamus walikuwa mwanzoni dakika 15 za mwanzo walianza kwa kujilinda zaidi. Unaona Yanga na wao walianza kwa kasi zaidi, wanashambulia kwa kasi kuwalazimisha Jamus waweze kufunguka, lakini walikuwa compact zaidi kwenye eneo la ulinzi. Ukiangalia vimo vya wachezaji kwa maana ya urefu, height kwenda juu, Jamus iliwapa advantage pia kuzuia mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa juu, ikawalazimu Yanga kucheza mipira chini ili tu kuweza kupenya kwenye ukuta wa Jamus. Lakini mwisho wa siku shughuli ikawa bado ni ngumu. Baadaye ndio inakuja kupatikana free kick ambayo Khalid anaipiga kitaalamu kweli kweli na inamshinda golikipa wa Jamus ambaye alijitahidi kadri awezavyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba mpira ulikuwa umepigwa vizuri. Baada ya kwa Jamus kugundua kwamba Young Africans ni wako imara zaidi kwenye mipira ya chini, Dickson Kibabage anawapelekesha kweli kweli, wakaamua kutumia mipira ya juu. Unaona mipira ya juu ambayo mwisho wa siku inakuja kuwaletea matunda na wanasawazisha bao, hivyo kulevel scoreboard mpaka wanapokwenda kipindi cha kwanza, Jamus 1 Young Africans 1 vile vile. Kipindi cha pili mpira hakuwa na kasi sana, hakuwa na kasi, timu zote zikawa zinashambuliana kwa vipindi, Young Africans wao wakifika golini mara kadhaa kwa upande wa Jamus, huku Jamus na wao wakifanya hivyo hivyo, lakini kasi ilikuwa imepungua kulinganisha na kipindi cha kwanza, na Jamus vile vile wakawa wameshagundua weaknesses za Yanga, kwamba ikipigwa mipira juu ni rahisi kuwashambulia, lakini vile vile mipira ya counter attacks ni rahisi kuwashambulia. Lakini Gift Fred ambaye ndo alikuwa beki, walikuwa wanajitahidi sana kuzuia mipira mingi ya Jamus. Dakika za nyongeza kabisa ndio Young Africans wanakuja kupata bao kupitia kwa Dickson Kibabage, na hivyo wanafanikiwa kwenda robo finali kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo kwa msimu huu Yanga wamedhamiria kuchukua ubingwa. Hali kadhalika Simba nao vile vile wamedhamiria kuchukua ubingwa, Azam the same, na timu nyingi za Tanzania bara tayari zimeonyesha mwanga kwamba zinaweza zikafanya kitu kwenye michuano hiyo, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza na wewe tayari Young Africans wapo robo finali, Singida Fountain Gate wapo robo finali, Azam FC na wao wameshatinga robo finali, na sasa anasubiriwa Simba ambaye anakwenda kucheza na Singida Fountain Gate. Kama atafanikiwa kupata ushindi, bwana yake ataungana na Singida Fountain Gate kwenda robo finali kwenye kundi lake. Kwa hiyo kwa muktadha huo, timu nyingi za kutokea Tanzania bara zimefanya vizuri ukilinganisha na zile ambazo zimetoka Tanzania visiwani. Wengi walikuwa wanaipa matumaini Mlandege, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa ni magumu. Hali kadhalika JKU ambao ndio mabingwa wa ligi pale Zanzibar walikuwa wanapewa sana tumaini pia, lakini na wao tayari wameshatupwa nje ya michuano na wamebakiza tu kucheza mechi kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Kwa Young Africans, nikirudi kwa Young Africans ni kwamba kocha Gamondi amekuwa na msimamo pindi anapokuwa anaona hata kama timu yake haiendi kwenye muktadha ambao pengine anautaka, lakini bado anawacha wachezaji waendelee kucheza. Mfano ukifuatilia kwenye mechi ya Yanga na Jamus, Clement Mzize alionekana kutokuwa kwenye kiwango bora kabisa, kwa maana kwamba ule usahihi wa matendo anapokuwa anapiga pasi nyingi zilikuwa zinaishia kwa adui, lakini namna ambavyo pia anakuwa na kaba, unaona kwamba kuna vitu vilikuwa vinapungua hata kwenye umaliziaji. Umakini kwa Clement Mzize ulikuwa ni mdogo, lakini bado Miguel Gamondi akaamua kumwacha. Inawezekana pia aliamua kutumia falsafa ya kwamba mchezaji mwenye experience anaweza akakuofa kitu chochote kile muda wowote. Na kwa sababu ukiangalia hata goli ambalo alikuja kufunga Dickson Kibabage, assist ilitolewa na Clement Mzize huyo huyo, licha kuwa alikuwa amefanya makosa mengi dakika za awali, lakini mwisho wa siku akaja kusawazisha makosa yake na kusaidia bao kupatikana, na hivyo Young Africans kuibuka kidedea. Na bahati nzuri kwenye mpira wa miguu ni kwamba timu hata kama ikifanya makosa mengi, lakini mwisho wa siku ikipata ushindi, kuna namna unaona negative comments zinapungua, lakini vile vile watu hawawezi tena kuizungumza kwa mtazamo mbaya, kwa sababu people are mostly result oriented, kwa maana kwamba watu wengi wanaangalia kwenye matokeo peke yake. Lakini namna gani matokeo yamepatikana hilo huwa ni hoja kama atakuwa ni matokeo hasi kwa maana ya kushindwa, lakini kama ni kupata ushindi wa magoli basi au sio hoja kubwa zaidi. Kwa cha msingi ni nachosubiria ni kuona kwamba Young Africans watatimba hatua ya finali, watachukua kombe kombe ambalo Simba wanalitaka, Azam wanataka, Singida Fountain Gate wanalitaka. Unaona zile. Unaweza kunijuza kwenye eneo la kutolea maoni hapo. Wewe unaonaje? Kombe linaweza kurudi bara au litabaki visiwani ama litaenda nje ya mipaka ya Tanzania? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni na ujumbe wako nitausoma.